Same ways unaona. Gachagua si amekuwa watu wamepotea. Lazima tu respect Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai kwa sababu Uhuru Kenyatta ndio kiongozi ambaye anapigania vijana. Lazima tu respect Uhuru Kenyatta kwa sababu Uhuru Kenyatta anajali masuala ya vijana.
Hata ni mkunya.
My friend, lazima tuheshimiane kidogo tu bwana. Lazima tuheshimiane. Hii Kenya Uhuru Kenyatta akupeleka mahali pote. Sasa hata Uhuru Kenyatta ashuke hapa, utaona jinsi watu wanapiga nduru. Uhuru, Uhuru, Uhuru. Gachagua ukipeleka nani atapiga kelele? Hakuna. Uhuru Kenyatta hakudhulumu vijana, hakudhulumu kabila yoyote. Badiru Gachagua anasema oh, nyinyi ni watu wa maandamano, sijui nyinyi hamuna share. Uhuru, kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga kiasi gani? We must respect Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Central kiongozi ni moja. Hakunanga mahali boma jogoo na kuwa mbili. Jogoo ni moja Mlima Kenya. Diri Uhuru Kenyatta ataamua, tutaamua.
Huyu jamaa amelipwa na nani?
Jogoo haiwezi kuwa mbili.
Kuja kwa kunywa soda pale.
Na lazima respect Uhuru Kenyatta. My friend, huwezi kutupimia bangi. Only kiongozi ambaye tunaheshimu hii Central.
Lakini pia Gachagua amezaliwa na mwanamke.
My friend, sisi hatuwezi kutupanga. Sisi tunapangwa na mtoto wa Mama Ngina, mtoto ambaye anakubalika na kabila zote, ambaye anajua Mkikuyu ni muhimu kwa wengine. Si mtu anatuambia Gema, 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 Gema. Hata sasa tukisema Gema asimame, Gema hata ishinda kura. So unamaanisha unatenga Wakikuyu na kabila fulani.
Hata ni.
So wewe unatakia Wakikuyu waumie kwa manufaa yako binafsi. Wewe unataka Wakikuyu wachukiwe kwa sababu mambo yako ya Gema. Tunatakiana kila mtu. Ukisema kura ya Gema, huwezi chagua president. Ndio maana Uhuru Kenyatta ananyenyekea. Na Uhuru Kenyatta anasema kwa it is high time to pay president kabila ingine, si Kalenjin na Kikuyu. Na hiyo ndio maoni ya Uhuru Kenyatta. Na hapo ndio tunasimamia kwa sababu Uhuru Kenyatta anajua ya kwamba yale ambayo tunataka. So vijana lazima tu respect mtoto.